Sikiza umbea mtumi gift. Asante baby.
Mtazamaji wa Matukio Online TV, kwenye hii live ambayo ilikuwa nayo Chanuo Nchakali kwenye mtandao wa TikTok, tulimuuliza swali moja kwamba hajutii kuachana na Madebe Lidai. Sasa Chanuo akafunguka mambo mengi sana kuhusiana na ex ama mzazi mwenzake Madebe Lidai, haswa manyanyaso na jinsi ambavyo amepambana kuitaka taraka yake. Na hapa anatuambia kwamba endapo Madebe akihitaji kuigiza na yeye basi atoe milioni 5 kama kazi ili alee watoto wake na wala si vinginevyo. Hakuna mapenzi tena kama mwanzo alivyokuwa anaigiza bure bure. Lakini pia anasema yeye hajaachwa kwa Madebe, yeye ndo ambaye alijiachisha mwenyewe, ni yeye ndo ambaye amedai taraka. Sasa sisi tusiongee sana, video hii hapa msikilize, alafu kisha tuachie maoni yako.
Eti kumbe mmeachana. Mbona muda mwaka huu? Haujutii kuachana na wani, yani nijutie nini? Nisimjutie Mungu alionileta duniani kwa pumzi, nimjutie mwanaume? Hakuwa nina laana mimi jamani.
Wakati wapo kibao.
Sijuti chochote ndugu yangu. Chochote unavyoona, na mimi sijaachwa, mimi niliondoka mwenyewe. Mimi ndio nilidai talaka yangu nikawa sitaki kupewa. Kwa hiyo mimi sijaachwa. Mimi nimeacha. Sema kwa dini inaonekana mimi ndio nimeachwa, ila mimi sijaachwa. Acha na wewe.
Hadi talaka alikuwa hataki kukupa.
Si ndio maana nikaenda kule kuna nini? Kwenye vyombo baba alikuwa nilienda kwa sababu ya kutaka msaada. Kwa sababu ya kutaka talaka yangu niwe huru. Sio mwanaume usimjutie yule chogo. Hata simjutie, nimjutie nini?
Sema mwamba naye katuzalilisha sana. Yaani act yote ile afu ndo kaja kuzingua hii.
Nimeacha, hajaniacha. Maisha yanaendelea, yule ni ndugu yangu, tuna watoto. Basi iheshimike kwamba ni baba mtoto wetu.
Na movie sasa hivi upo naye.
Akinipa hela kama milioni 5 nikashuti movie naenda. Si hela nataka nilewa nao. Ila vile vya mume na mke sasa hivi hapana. Vya kwenda kushuti bure aka shavuka huko.
Tena akome.
Eti ndio shemeji Selemani nishampitisha. Leo tuna akili una wewe.
Alafu WhatsApp na huyu anataka kunigombanisha mimi.
Chenjeo ni mdogo wangu. Sio mwanaume wangu, mdogo wangu kabisa yule. Kwa hiyo vyombo vya habari vimekupa talaka. Wewe na kelele hapa, ushakupitia situation ngumu au unaongea tu unakuwa unatapatapa, namuomba dadako atendwe. Pumbavu. Wao unahisi mimi nilikuwa sijui zile interview kama zitadumu. Ila katika hali ya kutapatapa sikuwa na mawazo na sikutaka kumshirikisha mtu. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, tuliza tako lako, huna cha kuongea, toka kwenye live yangu. Basi sitaji tena. Niambie mlilo wangu tuzime mlilo. Mlilo jana nimeangalia ile tamthilia Mlilo. Yaani unaweza dunia nzima ikakuchukia, haki ya Mungu. Ongea haki. Ukija kufanya kitu mpaka watu wanachukia, hadi mimi mwenyewe nimechukia. Nimesema huyu anafanya kitu gani? Mbona anamdharau mama yake? Yaani nimekuona kama ni kweli, wallahi umeua sana Mlilo wangu. Mwenyezi Mungu akuongoze, kipaji chako ni kikubwa sana. Kiasi kwamba naona kama la mzee mwenzangu unakosea kumdharau mama yako. Kwa hiyo jamani, tuangalieni sana Tufani. Muone Mlilo alichokifanya kwenye Tufani. Jamani, Mlilo unajua sana. Unajua sana.
Na mbona
Nakuombea na lalamika, yule mkaka bwana kakosea bwana. Unavyomfanya mamake, ninamwambia ile tamthilia tuseme sijaangalia. Nikapata muda bwana simu. Jana ndo marudio ilikuwa. Hey. We bwana wewe ulikosea bwana. Haki ya Mungu, afu umekutana umepewa mama kichwa kama wewe, wote mnajua. Ndio maana mmeibeba hivi mikononi. Hongera sana kipenzi changu. Nakumbuka ndugu yangu kipindi kile tupo Kibiti tunashuti kwa Madebe, ex Madebe.
mbona sikuonage Azam?
Leo bebi wangu angalia usiku saa 1:30.